Ni kuota anakimbizwa na mamba au na wanyama wa baharini, ni kuota yuko kwenye fukwe za bahari, au wakati mwingine anatembea juu ya maji. Zile ndoto za maji maji ndizo ambazo zitakazokuwa zinamuijia. Na uchawi huu ndio alofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wanadhani sisi tunabuni tu, lakini ni vitu ambavyo vimefanyiwa utafiti na watu wamebaini. Mtume aliporogwa ile sihir, ilikuwa ni taathirul kharijia, ulikuwa ni uchawi wa mionzi, zilichukuliwa nywele zake. Wewe Sheikh Shafi unajua.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa chaneli yetu, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa part 2, tukizungumzia tafsiri za ndoto. Leo tena tunaye Sheikh wetu Abu Jadawi kutoka Mwanza, tunaye katika studio yetu, anaendelea kutuelimisha tafsiri za ndoto. Kumbuka, ndoto hazifanyiwi dhihaka wala ndoto hazipuuziwi. Hata Yusufu alayhi salam aliota ndoto akamwambia babake, akamtafsiria ya kuashiria kwamba kuna utukufu atakaokwenda kuupata. Huenda ndoto yako ikawa njema, lakini unashindwa kufikia ule wema katika ndoto uliotabiriwa, au huenda ndoto yako ikawa mbaya, unategemea madhara ya kukupata. Tafsiri ya ndoto hii tunaye Sheikh Abu Jadawi atatupa tafsiri na nini cha kufanya ikiwa tuna ndoto za kheri au ikiwa tuna ndoto za shari. Karibu Sheikh Abu Jadawi katika Muqabbilati Sauti. Nini maana ya tafsiri ya ndoto ikiwa umeota sasa umekufa mwenyewe au umechanganyika na watu waliokufa?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, kama tulivyoeleza katika sehemu yetu ya kwanza, ndoto za wafu zimegawanywa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, mayituna bilfi'li, ni wale waliokufa kivitendo. Maana yake nini? Humu alladhina rahalu an alami alhayati, ni wale ambao wameondoka katika maisha haya ya dunia. Faraka arwahuhum ajsadahum, roho zao zimetengana na viwiliwili vyao. Lakini sehemu ya pili ya ndoto za wafu, mayituna fil hulumi, ni wale waliokufa katika ndoto. Waliokufa katika ndoto ni watu gani? Ni wale ambao lam yufariq arwahuhum ajsadahum, viwiliwili vyao havijatengana na roho zao. Unaweza ukamuota mtu amekufa, lakini unashtuka kutoka usingizini unamkuta yuko hai, kumbe ile ilikuwa ni ndoto. Ndoto zote hizi huwa zinaingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Sasa kuna ndoto mtu anaota ikhtalata maa al-amwat, amechanganyikana na wafu. Wakati mwingine anaweza akaota akiwa makaburini, wakati mwingine anaweza akaota akiwa misibani, na wengine huota wanasindikiza majeneza, na kuna wengine wapo katika kundi la watu waliokufa na watu waliokufa wanawashika. Wafasiri wa ndoto wanasema asabahu lmakruhu min qibali laradhili, mtu huyo atasibiwa na mambo yenye kuchukiza kutoka kwa watu duni. Yaani ukiwa una moja miongoni mwa hizi ndoto nilizozitaja, dalili yake ni kwamba wewe utakuja kusibiwa na mambo yenye kuchukiza, tena kutoka kwa watu waliokuwa duni. Na mambo hayo yanaweza yakaisibu afya yako, au yanaweza yakaisibu milango yako ya mali, au milango yako ya biashara, au mahusiano, au kazi, na mambo mengine yanayotaalaki na maisha.
Na mara nyingi utafiti ulipofanyika, kwa sababu elimu ya tiba msingi wake kwanza ni utafiti, lakini pia majaribio. Ulipofanyika utafiti, wenye ndoto hizi ndio wale waliofanyiwa uchawi unaoitwa taathirul kharijia, uchawi wa mionzi ambao ni uchawi hatari hatari, na kutibika kwake ni jambo gumu, labda upate watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajaalia maarifa ya kukijua kitabu kimbelembele na kinyume nyume. Sasa huu uchawi wa mionzi unaitwa taathirul kharijia, ni mtu anarogwa kupitia mionzi. Madhara anaweza akawa nayo ndani ya mwili, lakini uchawi haupo ndani ya mwili, uchawi upo nje ya mwili. Hii ni mojawapo. Lakini mtu anaweza akalala akaota amekufa na amefanyiwa yale mambo ambayo anastahiki maiti kufanyiwa. Kwa mfano, mtu anaota amekufa, anaoshwa, anatiwa kwenye sanda, anawekwa kwenye jeneza, anaswaliwa na anakwenda kuzikwa, ndio anashtuka kutoka usingizini. Hii ni dalili inaonyesha kwamba mtu huyo kifo chake kimekaribia. Kufa kwake kumefanya nini? Kumekaribia. Lakini miongoni mwa ndoto ambazo zinabashiri pia ya kwamba mtu kifo chake kimekaribia ni mtu akilala kisha akaota kwenye paji lake la uso kumeandikwa Suratun Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa raaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Na watu wakawa wanaisoma ile sura wanasema, wewe umeandikwa idha jaa wewe. Pia ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo kifo chake kimekaribia. Na wafasiri wa ndoto walipoulizwa kwa nini mmefasiri hivyo, wakasema sura hii ilikuwa inabashiri kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio utakumbuka pamoja na mimi Sheikh Shafi, Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa amekaa na wale wazee wa Badri, kisha akawauliza maana ya idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, itakapokuja nusra ya Allah na ushindi na utakapoona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Akawauliza wale wazee wa Badri, sura hii inatabiri nini? Wale wakajibu ni kwamba watu watakapoingia katika Uislamu basi Allah anatuamrisha tumsabihi na tulete istighfari. Sayyidina Umar akamgeukia Abdullah ibn Abbas, kijana mdogo, akamuuliza wewe wasemaje? Akasema sura hii inabashiri kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ushindi utakapopatikana wa dini na watu wakasilimu wakaingia katika Uislamu, basi kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imemalizika. Na ilipoteremka aya hii ama sura hii iliposhuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna tasbihi maalum alikuwa akizileta na istighfar. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha ikawa iwamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, siku hizi mimi kuna maneno na kusikia unayasema, ni maneno gani hayo ya Rasulullah? Mtume anamwambia, Mwenyezi Mungu ameniwekea alama, ameniwekea ishara, aliniambia nikiziona zile ishara niseme maneno hayo, na alama yenyewe ni kukaribia kwa kufa kwake. Kwa hiyo ikiwa wewe umelala kisha ukamuona mtu anakuambia usoni kwako kumeandikwa idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, basi jua kwamba kifo chako kimekaribia. Lakini pia sio surati Nasr peke yake, bali hata surati al-Fatiha imeandikwa usoni kwako surati al-Fatiha, kwa sababu hii surati al-Fatiha mara nyingi sana huwa inasomwa kwenye misiba, na mara nyingi sana huwa inasomwa watu wanapofanya ziara za kwenda makaburini, lazima ianze kwanza surati al-Fatiha. Pia ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba kifo chako kimekaribia. Lakini pia miongoni mwa ndoto zinazobashiri kukaribia kwa kufa Ni pale utakapoota ukajiona wewe uko sehemu pana, thumma badaa tadhiqu shay'an fa shay'an, kisha ile sehemu ikawa inakuwa finyu kidogo kidogo mpaka ikakubana, basi jua kwamba siku zako za kuishi duniani zimemalizika. Kujiona kwamba wewe uko katika sehemu pana, Mwenyezi Mungu ndio alikupa umri mrefu, miaka 40, 50, ndio ile sehemu pana ambayo umejiona upo. Sasa inapungua kidogo kidogo, ndio kupungua kwa umri wako. Sasa ile sehemu ikikubana hivi, ina maana umri wako umefanya nini? Umemalizika. Ni miongoni mwa ndoto ambazo zinabashiri kumalizika kwa umri wako. Sasa inategemea unaumaliza umri kwa sababu zipi? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka, kwa sababu tunaambiwa famina sihiri ma yusabbibu almaut, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unaweza ukasababisha kifo. Iwe ni kheri tu kwamba kifo chako kinamalizika kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga, lakini sababu ikiwa ni uchawi ni hatari. Na ndio maana mara zote tunapoeleza tafsiri za ndoto huwa tunawajenga watu, ikiwa ndoto zinabashiri mabalaa, wafanye zile dua za daful balaa, dua za kuondosha mabalaa, zitasaidia sana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema adduau yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, dua ina uwezo mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke, lakini dua ina uwezo wa kuliondosha balaa ambalo limeshuka. Kwa mara nyingi huwa tunawasihi na kuwanasihi wale ambao wameota ndoto zikawa zinahuzunisha, zinabashiri mambo ambayo si mazuri, wafanye dua za daful bala. Zipo mabalaa yataondoshwa, na kama hayajashuka Mwenyezi Mungu atayazuia ili yasishuke. Kwa hiyo ni miongoni mwa ndoto ambazo pia zinaleta mkanganyiko mkubwa, kuota huko mahala papana, kisha pale mahala panapungua kidogo kidogo. Lakini miongoni mwa ndoto ambazo zinabashiri kwamba umri wako umemalizika, antara fil manami tadkhulu dara majhula ma'al mayyit, ni pale utakapokuwa umelala kisha ukaota unaingia kwenye nyumba isiyojulikana na mtu aliyekufa. Yaani mtu alishakufa huenda siku nyingi huko, lakini umelala ukamuota uko naye, unakwenda naye na unaingia naye kwenye nyumba, lakini wewe huijui ile nyumba. Hii ni tofauti na kuota unaingia kwenye nyumba unayoijua. Maanake kwa mfano hapa Mwanza unaweza ukalala ukamuota mtu aliyokufa, kisha unaingia naye mathalan katika kituo chetu hiki, unaingia naye, ni sehemu ambayo wewe unaijua. Tafsiri yake hiyo ni mapenzi yaliyoko baina yako wewe na yule mtu ambaye katangulia mbele ya haki. Lakini ikiwa utaingia na yule aliyekufa kwenye nyumba isiyojulikana, nyumba isiyojulikana ndiyo kaburi, ndiyo siku yako ya kufa. Wala tadri nafsu bi ayi ardhin tamutu, nafsi haijui itafia ardhi gani, na wala nafsi haijui itakufa siku gani. Hakuna anayejua ni mahala gani atazikwa. Ndiyo dara majhula, ndiyo nyumba isiyojulikana. Kwa hiyo ni miongoni mwa ndoto ambazo zinabashiri mambo mabaya kabisa. Lakini pia unaweza ukalala ukaota unadidimia ardhini, taghuru fi turab, unadidimia kwenye mchanga. Pia ni miongoni mwa ndoto zinazobashiri kukaribia kwa kufa kwako. Lakini zile ndoto za mwanzo zile, umechanganyikana na watu waliokufa, uko misibani, uko makaburini, watu waliokufa wanakushika. Mtu anayeota hivi, asabahu makruhu min qibali al-aradhili, atapatwa na mambo mabaya, mambo yenye kuchukiza kutoka kwa watu ambao ni duni.
Sasa haya mambo yenye kuchukiza haya yanaweza yakakudropisha kiafya, yanaweza yakakudropisha kiuchumi, yanaweza yakakudropisha kimahusiano na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Na mara nyingi watu wenye ndoto hizi wanakuwa wamesibiwa na ule uchawi unaoitwa taathirul kharijia. Taathirul kharijia ni uchawi gani? Uchawi wa mionzi. Taban Sheikh.
Yaani uchawi wa mionzi, Sheikh Abu Jadawi, kwa maelezo hapo unaonekana uko nje, lakini unakufikia.
Tayeb.
Inakuwaje? Yani hauko ndani ya mwili, lakini uchawi unakupa madhara.
Taban, cha kwanza kabisa taathirul kharijia haiwezi kufanyika mpaka mchawi apate kitu kinachoitwa atharul matlub. Atharul matlub ni vile vinasaba, ni athari za yule anayetakiwa kurogwa. Athari maana yake ni vinasaba. Kwa hiyo mchawi anaweza akachukua nywele zako, na kama sio nywele, anaweza akachukua kipande cha nguo yako ulioivaa, na kama si kipande cha nguo, anaweza akachukua kucha zako au akachukua mchanga wa nyayo zako au mate yako. Vyote hivi vinaitwa vinasaba. Na ndio maana hii leo kuna baadhi ya watu walishawahi kulala, wanaamka asubuhi wanakuta wamenyolewa nywele. Kuna wengine nywele zinaota hivi hivi, lakini kuna wengine hazioti mpaka watibiwe. Na kuna wengine wametibiwa na wamezunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wamemaliza waganga na waganguzi, wana vipara, nywele hazijaota. Zile nywele zimechukuliwa, zimekwenda kutengenezewa uchawi unaoitwa uchawi wa mionzi. Lakini pia tumewahi kushuhudia mtu ametunza nguo yake kwenye kabati au kwenye sanduku, anakwenda kuchukua ile ivae, anakuta imekatwa sehemu. Nyumbani kwake hakuna panya alokula nguo, hayuko panya, lakini imekatwa. Lakini kuna wengine wamediriki kupoteza nguo nzima, hasa kwenye mazingira ambayo ni tatanishi. Kile kipande cha nguo yako au nguo yako ni atharul matlub, ni kinasaba chako wewe unaitakiwa kurogwa, na uchawi unaokwenda kufanyika ni uchawi wa mionzi. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wanalala nyakati za usiku, wanaota wamelishwa vitu vibaya. Anaota amekula kitu kibaya, anatema. Yule khadimu sihiri, yule jini aliyetumwa kuja kuchukua vile vinasaba, anachukua yale mate, anampelekea mchawi wa kibinadamu ili ukafanyike uchawi wa mionzi. Na kuna wengine tumeshuhudia wanachotwa ule mchanga wa nyayo zao, wanachotwa hasa mahala ambapo amekanyaga mtu anakwenda anachota kile ni na au kivuli, kile ni kinasaba ambacho anakitumia mchawi kwa ajili ya kufanya ule uchawi wa mionzi.
Au kivuli. Nani wanatumika kufanya hivyo vitu?
Mara nyingi anaweza akafanya binadamu mwenyewe, lakini pia wakati mwingine anaweza akafanya shaitani wa kijini. Kwa hiyo vikishapatikana vitu hivi au mojawapo katika hivi vitu nilivyovitaja, mchawi huwa anaingia kwenye maabara ya kichawi. Tunaelezwa hiya ghurfatu mudhlima, ni chumba chenye giza. Kwenye maabara za wachawi taa huwa haziwashwi, tofauti na maabara zetu hizi za kibiolojia, unaambiwa taa ni muhimu, lakini katika maabara za wachawi mle hakuna taa, ni giza, na mle pana vyambajengo vya hatari sana. Miongoni mwa vyambajengo ambavyo vinapatikana katika maabara za wachawi, mle kuna mafuvu, mle kuna nywele za binadamu, mule kuna mifupa ya binadamu, mule kuna wanyama wa hatari wanaofugwa. Kwa hiyo ni maabara zinazotisha. Kwa hiyo mchawi akishapata moja ya hivi vinasaba, anaingia kwenye maabara za kichawi. Akishafika mle, anachanganya vinasaba vyako na dawa za kichawi. Akishachanganya, anaingiza kwenye moja miongoni mwa tabia nne. Unajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa maumbile yenye tabia nne. Mwanadamu ameumbwa kwa tabia ya udongo.
Mwanadamu pia ameumbwa kwa tabia ya maji, kaumbwa kwa tabia ya hewa, pia ameumbwa kwa tabia ya joto. Tukianza na hii tabia ya udongo, Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na udongo tumekuumbeni nyinyi, na katika huo udongo tutakurejesheni, na kwenye huo udongo tutakutoeni kwa mara nyingine. Aya hii inathibitisha kwamba miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni udongo, na hata Mtume ambaye ni Imamu al-Mufassirin akasema kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi mumeumbwa kutokana na Adam na Adam ameumbwa kutokana na nini? Na udongo. Hivi kuna mtu anaweza kukataa kwamba tabia za maumbile yangu sio udongo? Hakuna anayeweza. Sasa mchawi analijua hilo. Kwa hiyo ule uchawi ulioambatana na vinasaba vyako unaweza ukaingizwa kwenye tabia ya udongo ambayo ndio tabia yako wewe mwanadamu. Lakini pia mwanadamu miongoni mwa maumbile au miongoni mwa tabia za maumbile yake ni maji. Mwenyezi Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Mahalu shahidi waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kila kitu tumekipa uhai kutokana na nini? Na maji. Mwanadamu amepata uhai kutokana na nini? Na maji. Wanasayansi wanasema 75% mwili wa mwanadamu ni nini? Ni maji. Na wakasema ni bora mwanadamu apungukiwe damu kuliko kupungukiwa maji. Kwa nini? Kwa sababu hiyo damu yenyewe inategemea maji ili iweze kuflow fastly through blood stream, iweze kupita kwenye ile mikondo ya damu, inategemea maji. Kwa hiyo maji ni miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo mchawi analijua hilo, anaitumia tabia hii anapotaka kumroga mwanadamu, uchawi wa mionzi. Lakini tukiangalia hewa, hewa mwanadamu anayo na anaihitaji hewa ya oxygen. Oxygen ikipungua kwa mwanadamu huwa anawekewa mitungi, kuonyesha kwamba miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni hewa. Hivyo hivyo joto likizidi ni hatari katika afya ya mwanadamu, likipungua ni hatari, linatakiwa liwe kati kwa kati. Kwa hiyo joto ni miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo mchawi pia anaitumia tabia ya joto anapotaka kumroga mwanadamu, uchawi wa mionzi. Kwa mfano, anaweza kwenda kuingiza ule uchawi ulioambatana na vinasaba vyako kwenye tabia ya udongo, na ndio tabia mama mchawi huwa anaitumia tabia ya udongo. Na udongo anaotumia mwanadamu sio udongo wa kawaida, ni udongo wa makaburini. Kwa hiyo mwenyewe ataangalia anakwenda kuzika kwenye kaburi gani kulingana na lile analotaka kukufanyia. Je, ni kaburi la mtu mzee? Ni kaburi la mtoto mdogo? Ni kaburi la mwanamke? Ni kaburi la mwanamume? Ni kaburi la kichaa? Ni kaburi la yule alokufa kwa ulevi? Au ni kaburi la yule alokufa kwa zinaa? Kulingana na lile analotaka kukufanyia wewe, anakwenda anazika pale makaburini ule uchawi. Akishauzika ule uchawi, yatakallamu talasima muayyana, huwa anazungumza maneno maalumu. Wataalamu wanaeleza, wanasema tahtawi ala shirkin wa kufrin sarih, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri, yamebeba ushirikina. Na haya ni matambiko, ni viapo ambavyo anavitoa kuiapia mizimu, na hii mizimu ndio khudamu sihir, ndio watumishi wanaotumikia uchawi. Akishazungumza yale maneno, huwa unakuja mzimu wa kichawi bisuratin ghariba, kwa sura yenye kutisha, sura ya ajabu. Ukishafika pale, yeye mchawi ndiye anatoa amri nini anachotaka kukufanyia wewe mwenye vinasaba vilivyochanganywa na uchawi vikazikwa pale kaburini. Analotaka kukufanyia mchawi ndilo litakalokuwa, kwa sababu tunaambiwa asihiru muqayyadatu bi awamiri sahiri, uchawi umefungamanishwa na lile analolitaka mchawi. Vile anavyotaka mchawi ndivyo yule khadimu sihiri anavyokwenda kufanya. Kwa Kwa mchawi akishatoa amri, ule mzimu wa kichawi unaibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe mwenye vinasaba hivyo. Ikishakusibu ile mionzi, tayari wewe unakuwa umeathiriwa na uchawi. Kama mchawi amekukusudia maradhi, unapata kitu kinachoitwa sihirul maradhi. Ni uchawi ambao umezalisha maradhi katika mwili wako. Sasa unaweza ukadhani kwamba uchawi huo upo ndani ya mwili, kumbe uchawi huo haupo ndani ya mwili, ni uchawi ambao uko nje ya mwili na umesendiwa kutoka kwenye kaburi, na anayeutumikisha uchawi ule ni khadimu sihiri, ni shaitani wa kijini, ni mzimu wa kichawi. Sasa unaweza ukatumia dawa za kunywa ukidhani kwamba zile dawa moja kwa moja zinakwenda kupambana na uchawi ulioko ndani ya mwili. Kumbe uchawi haupo ndani ya mwili, uchawi uko nje ya mwili. Unaweza ukaoga dawa ukidhani kwamba kile kitendo cha dawa kugusana na mwili wako zinakwenda kushambulia tatizo lililoko katika mwili. Kumbe tatizo haliko katika mwili, tatizo liko nje ya mwili. Unaweza hivyo hivyo ukajifukiza, ukajipaka, ukadhania kwamba zile dawa mubashara zinakwenda kupambana na tatizo lililoko kwenye mwili, kumbe tatizo haliko kwenye mwili, liko nje. Na kuna wakati mwingine muathiriwa wa uchawi anaweza akatumia dawa akapata afadhali. Sasa anapotumia dawa, yule shaitani wa kijini huwa anafupisha, anaondosha ile mionzi yake. Sasa mtumiaji wa dawa anaweza akadhani kwamba ile dawa imemsaidia, imeenda kupambana na tatizo. Kumbe yule khadimu sihiri, yule shetani anayetumikisha uchawi ameondosha ile mionzi kwa muda. Basi wewe utatumia dawa mpaka dawa zinamalizika, kisha yule khadimu sihiri anakunjua ile mionzi, tatizo linaanza mwanzo. Na watu wamesumbuliwa sana na uchawi wa aina hii, na wamezunguka sana kwa ajili ya kujirogoroa, lakini matatizo yako pale pale mpaka upate mtaalamu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia maarifa ya kutosha, amefanya utafiti na amefanya majaribio, ndio anaweza kukurogoroa wewe uliyesibiwa na uchawi wa aina hii.
Na najijuaje sasa kama mimi nimesibiwa na uchawi wa kutumia mionzi?
Na ndio maana tukaelezea ndoto kwamba mtu unaweza ukalala ukaota uko makaburini, unalala unaota uko misibani, unalala unaota umechanganyikana na watu waliokufa wanakushika. Ukiota ndoto kama hizi, basi asaba kamakruhu min qibali al-aradhili, wewe umepatwa na mambo yenye kuchukiza kutoka kwa watu duni. Wachawi ni watu duni, Sheikh. Huo ni uchawi moja kwa moja, na dalili hizi ndizo za uchawi wa mionzi. Na si lazima ukusibu kwenye afya tu. Uchawi wa mionzi unaweza ukakusibu kwenye milango ya mali, uchumi ukawa ni tight kweli kweli. Unaweza ukakusibu katika milango yako ya biashara, ukaharibikiwa biashara. Yawezekana ikawa ni katika milango ya mahusiano, ukaharibikiwa mahusiano. Yaani kama wewe ni mwanamke unaweza ukachumbiwa na kuacha na kuachwa, unachumbiwa unaachwa, unachumbiwa unaachwa, na ikitokezea ukaolewa hautodumu katika ndoa yako. Yawezekana wakati mwingine ni uchawi huu wa mionzi. Lakini pia yawezekana uchawi huu ukakusibu kwenye kazi, ukawa ni mtu wa kufukuzwa kazi tu. Unaweza uchawi huu ukakusibu katika milango ya ahadi, promise zikawa hazikamiliki. Unaahidiwa mambo mazuri, lakini kila unapoahidiwa mambo hayatimii. Sasa uchawi huu unakuwa umeingizwa kwenye tabia ya udongo. Ndio unaota ukiwa makaburini, ukiwa misibani, unaota umechanganyikana na watu waliokufa, na udongo uliotumika unakuwa ni udongo wa makaburini. Lakini mchawi anaweza akatumia tabia nyingine. Anachukua vile vinasaba vyako, anachanganya na dawa za kichawi, kisha anachukua chupa na utumbukiza ule uchawi ndani ya chupa, kisha ile chupa anaifunga. Akishafunga anakwenda kisimani, na kama sio kisimani, ziwani au baharini au mtoni. Ile chupa anaiambatanisha na kitu kizito, kitu ambacho yeye mwenyewe yuaamini kwamba nikitosa kwenye maji ule uchawi, ile chupa yenye uchawi itakwenda na kile kitu kizito mpaka kwenye lindi la bahari au ziwa au mto au kisima. Na wakati anafanya ile kazi, yatakallamu talasima muayyana, huwa anazungumza maneno maalum, tahtawi ala shirkin wa kufri, yaliyobeba ukafiri na ushirikina kama tulivyotaja mwanzo. Sasa yale maneno ndio yanauleta ule mzimu wa kichawi unaotumikia uchawi wa majini. Kule mwanzo ule uchawi ulikuwa unatumikiwa na mzimu wa makaburini, lakini hii sasa ni ule mzimu wa kwenye maji ambao ndio utakaotumikia ule uchawi. Ukishafika pale, yule mchawi anatoa maelekezo, amri tu, nataka fulani ibn fulani mwenye vinasaba hivi afikwe na madhara kadhaa. Basi ule mzimu wa kichawi utaibua ile mionzi na kuielekeza moja kwa moja kwa yule mwenye vinasaba hivyo vilivyomo humo. Akishafikiwa na ile mionzi, matatizo yanaanza pale pale. Inategemea mchawi amemroga nini,
Anataka aweje?
atakaweje. Lakini dalili atakazoziona huyu aliofanyiwa uchawi huu wa kwenye maji ni kuota anaogelea baharini, ni kuota anazama baharini, ni kuota anakimbizwa na mamba au na wanyama wa baharini, ni kuota yuko kwenye fukwe za bahari, au wakati mwingine anatembea juu ya maji. Zile ndoto za maji maji ndizo ambazo zitakazokuwa zinamuijia. Na uchawi huu ndio alofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wanadhani sisi tunabuni tu, lakini ni vitu ambavyo vimefanyiwa utafiti na watu wamebaini. Mtume aliporogwa ile sihir, ilikuwa ni taathirul kharijia, ulikuwa ni uchawi wa mionzi. Zilichukuliwa nywele zake, wewe Sheikh Shafi unajua, zikaambatanishwa na uchawi, kuti za mitende zikaenda kuwekwa kwenye kisima, kukawekwa jiwe pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasibiwa na ule uchawi. Kana yashtaki ayama, akawa anashtakia masiku mengi, mpaka alipokuja Jibril alayhi salam akamwambia, ya Rasulullah, ya Muhammad, inna rajula min alyahudi saharaka wa aqada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na amekufunga mafundo, na uchawi wenyewe uko katika Bi'r Dharwan. Mtume anaamka asubuhi, anawaeleza maswahaba, wanakwenda mpaka kwenye kisima kile, wanakuta jiwe kubwa, wanatoa lile jiwe, wanaitoa hirizi, ina mafundo 11. Hirizi imetolewa, lakini mtume bado mgonjwa, kwa sababu yule khadimu sihiri hajafa, uchawi bado unafanya kazi, mpaka Allah alipoteremsha muawadhatain, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Ni sura mbili zenye aya 11 na mafundo yale yalikuwa 11. Kila alipokuwa akisoma aya, fundo moja lilikuwa likifunguka, na mtume tunaambiwa faqama kaannaha aqala min nashati au faqama kaannaha nashata min aqal. Wanafasiri kwamba akasimama mtume kana kwamba hakuwa na maradhi, mchangamfu kabisa. Kwa hiyo uchawi huu wa mionzi upo, ndio alofanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asili ya uchawi huu ni kule katika nchi ya Israeli, lakini huku Afrika ndio umeenea. Ndio utaona hata kule Nigeria wanafanya kuact, yani mtu anatokea shetani wa kijini anatoa mionzi hivi. Sasa ile act ni true, ni kwamba uchawi kama huo upo. Kwa hiyo Afrika umeenea na watu wengi wamerogwa uchawi wa aina hii. Na wewe ukijiona unajishughulikia sana na umemaliza aina zote za waganga, lakini tatizo liko pale pale, ni uchawi wa mionzi.
Waganga wanashughulika wa mwili wako.
Mwili na wapo hawashughuliki na kile kilichoko nje. Sasa hii ni taathirul kharijia, tunaisoma kwenye vitabu, kuna namna ya kuishughulikia.
Tunafanyaje sasa wewe kama wewe Sheikh Abu Jadal?
Taban, mimi nitakuja kutoa solution mwisho huko wakati tunamaliza kipindi chetu, na ndio maana nimeandaa vitu kama hivi. Hebu tumalizie zile tabia tatu ambazo, tabia mbili ambazo zimebakia. Maanake tumeelezea hii tabia ya udongo wa makaburini na tabia ya maji, lakini kuna tabia ya hewa.
Na ya maji.
Sasa mchawi anapotaka kuroga uchawi wa mionzi wa kuitumia tabia ya hewa anafanya nini? Anaandaa ule uchawi, anauambatanisha na vinasaba vyako. Kule porini kuna miti maalumu, wao wanakwenda kuuning'iniza ule uchawi, wanaofunga kule. Wanayemkusudia kule ni yule khadimu sihiri, ni yule jini anayetumikia uchawi wa angani, uchawi wa hewani. Sasa mchawi kule huwa anazungumza maneno pia, viapo. Yule khadimu sihiri wa angani anahudhuria pale, anapewa amri, kisha anaibua ile mionzi kuielekeza moja kwa moja kwa yule mwenye vile vinasaba anayetakiwa kurogwa. Na tunaelezwa kullama zadat riyahu shidda zada taathiru, yaani upepo unapoongeza spidi kule angani, na ndipo matatizo ya yule aliyerogwa huwa yanaongezeka. Kama ni maradhi huwa yanaongezeka maradufu, kama ni ugumu wa mali unaongezeka maradufu.
Ugumu katika biashara unaongezeka. Hivyo hivyo inategemea mchawi amekuroga nini. Kullama zadat riyahu shidda zada taathiru. Yaani upepo unapoongeza spidi na ndivyo matatizo huwa yanaongezeka. Ni uchawi wa mionzi huo. Wewe unadhani uko ndani ya mwili, lakini kumbe upo nje ya mwili. Unadhani uko ndani ya nyumba yako, kumbe uko nje ya nyumba yako.
Mtu asiyeujua kuutibia atabaki kuhangaika na mwili wake.
Anakufa nao, anakufa nao kwa kweli, anakufa nao. Lakini mwisho kabisa ni mtu mchawi anaweza akakuroga na ule uchawi akauambatanisha na tabia ya moto. Anazika mahala kisha pale anawasha juu moto, anakuwa anauchochea. Pia kullama zadat riyahu shida zada, kullama zadat naru shida zada taathiruhu. Yani ule uchawi unapopata joto kali na ndipo matatizo huwa yanaongezeka. Sasa ule uchawi wa angani ule, miongoni mwa dalili zake ni mtu kuota anapaa. Nadhani wewe unafahamu Sheikh Shafi, mashtaka kama haya yamekufikia sana. Mtu mimi naota napaa, na maana umerogwa uchawi wa mionzi na umening'inizwa hewani. Lakini pia miongoni mwa dalili ni kuota unaporomoka kutoka juu, ni miongoni mwa uchawi wa mionzi. Na kama umerogwa uchawi wa maradhi, ukiota unaporomoka, unaporomoka kiafya wewe. Kama umerogwa katika uchumi, unaporomoka kiuchumi.
Uchumi.
Kama umerogwa kibiashara, unaporomoka katika biashara. Na kama umerogwa kimahusiano, umeporomoka katika mahusiano. Inategemea yule mchawi amekoroga nini, kwa sababu inna anwaa sihr la hasra laha, aina za uchawi hakuna anayeweza kuzidhibiti, liannaha muqayyadatu bi awamiri sahiri, kwa sababu uchawi umefungamanishwa na amri ya mchawi, amri za mchawi, namna mchawi anavyotaka na ndivyo uchawi utakavyo kuja kufanya katika mwili wako. Sasa hatusemi kwamba watu wasinywe dawa, hatusemi watu wasikoge dawa, hatusemi watu wasipake dawa, hatusemi watu wasijifukize dawa.
Kabla hujaenda huko Sheikh Abu Jadawi, unajua wachawi mafundi sana.
Tayib. Tayib.
Yaani nimepata kukusikiliza zile arbaa nawafil, zile njia nne za asili ambazo Mungu katumia kumuumba mwanadamu: maji, hewa, udongo, moto.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na wao ndio hizo hizo kwa ufundi waliokuwa nao wanatumia kumtia madhara mwanadamu.
Ndio.
Unajua ni elimu ya hali ya juu sana, eh?
Elimu ya hali ya juu, na wachawi sio wavivu wa kufanya utafiti.
Eh.
Kinachotusumbua sisi wataalamu ni ule uvivu wa kuyafanyia utafiti mambo. Lakini ukishughulika na utafiti lazima utapata ufumbuzi wa matatizo yanayosababishwa na wachawi.
Mm. Mm.
Sasa wachawi wanatumia elimu ya hali ya juu, na kuna baadhi ya watu wanadhani wachawi ni mbugira mbugira tu, ni majitu ambayo ni majahili, lakini shekhe, wana maarifa ya hali ya juu.
Mm. Mm.
Na maarifa hayo wanayapata vipi? Kwa sababu wanafundishwa na mashaitani wa kijini.
Mm.
Sababu mchawi yeyote hawezi kufanya uchawi, lazima ashirikiane na shetani wa kijini.
Mm.
Na ndio maana mwanachuoni Wahidi Abdisalami Bali katika kitabu chake anachokiita Asarimul Batari anasema asahiru wa shaitani karinani, mchawi wa kibinadamu na shaitani wa kijini, hawa ni washirika wawili hawa.
Mm.
Iltaqaya fi ma'siyatillah, wamekutana wanashirikiana katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Nabii Suleimani hakukufuru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Walikuwa wakiwafundisha watu nini? Wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo elimu ya uchawi mwanadamu ameipata kutoka kwa mashaitani wa kijini, na hao ni wataalamu. Kwa hiyo maarifa haya wanayapata kutoka kwa mashaitani wa kijini. Ndio maana wanajua kwamba ili mwanadamu uweze kumpata lazima utumie tabia za maumbile aliyoumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mpango maalumu Sheikh.
Na kabisa kabisa, tusiwacheleweshe watu, maana watu wanaona kama tumetoka kidogo.
Naam.
Nini tufanye?
Cha kufanya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa yake.
Tunaweza tukafasiri kila tatizo lina solution yake. Fa idha usiba dawau daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na tatizo au dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya Allah, au tatizo lazima liondoke kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah. Na elimu ya tiba msingi wake ni utafiti na majaribio. Tumefanya utafiti na tumefanya majaribio. Waliorogwa uchawi wa aina hii wamepona, majaribio tumeyafanya. Tumeandaa hii kitu inaitwa Zinguo Oili. Hii ni mujarab sana kupambana na taathiru lkharijia, uchawi wa mionzi. Lakini pia tumeandaa the Ship of Desert. Maana ya the Ship of Desert ni meli ya jangwani. Kuna vitu vimechanganywa vinavyotokana na ngamia na miti shamba. Hili ni fusho, lina uwezo mkubwa biidhnillahi tabaraka wataala kupambana na uchawi wa mionzi. Kwa hiyo ukitumia mafuta haya yanayoitwa Zinguo Oil, ukatumia na the Ship of Desert, kama umerogwa uchawi wa mionzi unaozalisha maradhi utapona biidhnillah. Na kama umerogwa uchawi wa mionzi unaovuruga uchumi wako, uchumi wako utatengemaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Iwe ni katika biashara zako, mahusiano yako, ndoa yako, kuna namna tutakavyokuelekeza utumie fusho hili, utumie mafuta haya kwa ajili ya kupambana na uchawi wa mionzi. Kwa mimi ninawashauri kwa wale ambao wanazo dalili tulizozieleza na nyingine ambazo hatujazieleza kulingana na ufinyu wa muda, waweze kupata Zinguo Oil, lakini pia wapate the Ship of Desert. Sisi tunapatikana hapa Mwanza mjini katika nchi ya Tanzania, lakini tuna uwezo wa kukusafirishia kama upo Dar es Salaam, uko Morogoro, uko Singida, uko Dodoma, Mbeya. Lakini walioko nje pia tuna uwezo wa kuwasafirishia kwa njia ya DHL. Alimradi tu huduma ya DHL iwe inafika huko. Tutawapa na maelekezo. Tunafanya kazi hizi kwa uadilifu mkubwa. Hatuna kesi mahala popote, mtu katuma fedha zake kisha hakupata mzigo. Na kama mzigo haukufika, dhamana iko kwetu sisi, tutatuma tena. Alimuradi utuhakikishie kwamba mzigo umefanya nini? Umefika. Kazi hii ni ya wito, nasi tunajua kwamba tuna fungu letu la thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Gharama ya mtu mpaka anapona kupitia labda dawa, dua, kitu gani, huwa zina kosti vipi?
Tayib. Kwanza mimi huwa sina mpango wa kuelezea gharama moja kwa moja kwa sababu matatizo huwa yanatofautiana. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza na mwathirika mwenyewe akatueleza namna ya dalili na namna ilivyo, basi tutamtajia gharama
Maana kuna mwingine anatakiwa 2, 3 na tatizo lake.
kulingana na ukubwa wa tatizo. Na kwa nini tunasema mwingine 2, 3, 4? Ni kulingana na ukubwa wa tatizo. Iliwahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja akaenda kwa Mtume, anashtakia nduguye ana tatizo la tumbo, anahara na tumbo lina maumivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'tihi asala, nenda ukampe asali. Huyu bwana akarudi nyumbani akampa nduguye asali, lile tumbo likaongezeka na kuhara kukazidi. Huyu bwana akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, a'taituhu asalan falam yaziduhu illa istitlaqa, ndugu yangu nimempa asali kama ulivyonielekeza, lakini ndiyo kwanza maumivu yameongezeka na kuhara kumezidi. Mtume akamwambia tena, a'tihi asalan, nenda ukampe asali. Huyu bwana kwa mara ya pili akarudi nyumbani akampa ndugu yake asali, tumbo likaongezeka, kuhara kukazidi. Huyu bwana akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, a'taituhu asalan falam yaziduhu illa istitlaqa, nimempa asali ndio maumivu yameongezeka na kuhara kumezidi. Mtume akamwambia, sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, amesema kweli Mwenyezi Mungu ya kwamba asali ni dawa, lakini tumbo la ndugu yako linasema urongo. Atihi asala, kampe asali kwa mara ya tatu. Huyu bwana akampa asali kwa mara ya tatu, maumivu yakapoa na kuhara kukakata, na huyu bwana akawa bukheri wa afya, mzima wa afya. Kwa nini mara ya kwanza, ya pili na ya tatu? Kwa sababu tatizo lake lilikuwa sugu.
Kile kitendo cha Mtume kusema sadaqallahu wa kadhaba batna akhika haimaanishi kwamba, yani kile kitendo cha ndugu yako kutokupona kwa kupewa asali mara ya kwanza haimaanishi kwamba asali siyo dawa. Ni kwamba tatizo la ndugu yako ni sugu. Allah amesema kweli asali ni dawa, lakini tumbo la ndugu yako linasema urongo kwa sababu tatizo lake ni sugu. Apewe mara ya pili na ya tatu, na kweli alipona. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vyema wakawasiliana na sisi ili tukawachukua maelezo yao, tujue usugu wa matatizo walionayo, ili tuweze kuwakadiria dozi maalum na bei watapewa inshallah.
Shukran sana. Tulikuwa na shekhe wetu Abu Jadawi hapa kituoni kwake Mwanza akitupa tafsiri za ndoto. Tulianza na patiwani, ndoto ukiota umekufa, na leo tumeiendeleza tena na tumepata faida kubwa sana cha kujifunza kwamba wachawi nao wanatumia mionzi kwa ajili ya kuipeleka afya yako kuwa kutokuwa salama, kukushusha kiuchumi, kukushusha kibiashara, kukushusha kimaradhi. Lakini Mtume hakutuacha patupu, alitufundisha nini cha kufanya. Sheikh Abu Jadawi ametuelezea kwa kina. Mtafute kwa namba zinazopatikana hapo chini, mtafanya mawasiliano. Ni mimi mtangazaji wako Ustadh Shafi Shomari Pango. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.